Yes, ebana, CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez amelazimika kuelezea kwa undani kile ambacho kinadaiwa ni mfanano wa jezi za klabu ya soka ya Simba, zile third kit ama jezi za tatu pamoja na zile jezi za klabu ya Arsenal ya pale nchini Uingereza ambazo na zenyewe ni third kit, jezi za tatu. Ukitizama kwa mtizamo wa kawaida kuanzia rangi ambazo zimedesainiwa, yani rangi hii ya kama dark hivi, dark blue fulani ama jivu fulani ambalo limekolea, ni jezi ambazo zinafanana na Arsenal, na pia Arsenal na jezi kama hizo hizo ambazo Simba wameweza kuzidesign msimu huu. Tukiangalia kwenye upande wa rangi, Simba ni msimu wa tatu tunaenda wanazindua third kit, yani jezi za tatu, na hiyo ni matakwa ya shirikisho la mpira barani Afrika CAF wa kuzindua jezi za aina hii, na tulishuhudia katika msimu uliopita walikutana na Al Ahly ambao wanavaa the same color na Simba, yani nyeupe pamoja na nyekundu. Kwa hiyo ikawalazimu kutumia third kit kama jinsi ambavyo iliwalazimu Al Ahly kutumia third kit ambavyo walikuja kucheza na klabu ya soka ya Simba jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo third kit iko kutokana na sheria za CAF. Sasa tunakuja kwenye mfanano wa rangi ambazo zimeweza kutrend sana mitandaoni na design ambazo Simba wameweza kuzifanya baada ya watu wengi ku demand kwamba Simba jezi zao zimefanana na Arsenal, Simba wameiga. Hatimaye CEO wa Simba Barbara Gonzalez akajaribu kuelezea kwa nini jezi hizo zimefanana. Na hapa alikuwa akijibu tuhuma za mtu mmoja anajulikana kwa jina la African Soccer App, hii ni page ambayo iliweza kufananisha jezi hizo za Arsenal pamoja na klabu ya Simba. Barbara aliandika, Simba SC submitted its design to the manufacturer in April and Arsenal dropped their third kit in August, akimaanisha kwamba Simba walipeleka design za jezi hiyo kuanzia mwezi Aprili, lakini Arsenal wao wametoa jezi zao hizo za tatu mwezi huu, mwezi August, kuanzia August 8 nafikiri Arsenal ndo waliweza kuziachia jezi zao kupitia social media. Lakini pia anasema Simba is simply visionary and the exhibit below is a beautiful coincidence of how similar our creative vision is to mega club worldwide. Kwa hiyo akajisifia kwamba Simba ina jicho la kuona mbali, lakini pia hicho kidhibiti ambacho kinaonekana kufanana jezi za Simba pamoja na Arsenal ni coincidence, ni jambo la kawaida linaloweza kutokea. Ni coincidence, ni matukio yale ambayo yanatokea mmefanana. Kwa mfano mtu anaweza akanunua gari la rangi ya blue na mwingine jirani yake akanunua rangi ya blue. Hawakupanga kununua, lakini imetokea coincidence, tukio ambalo hamna mtu aliyepanga, lakini limetokea tu mfanano. Hiyo ndo coincidence. Kwa hiyo Barbara amesema ni coincidence, lakini pia inaonesha jinsi gani ambavyo Simba ilivyo na jicho la mbali la kutizama mbali na kuweza kumeet design kubwa za vilabu barani Ulaya ama dunia kwa ujumla, kuweza kufanana katika jezi hizo. Kwa hiyo hayo ni maoni ya Barbara Gonzalez, na amesifia ubunifu wa klabu ya Simba kwamba unaweza kureach sasa kufika katika ngazi za vilabu vikubwa duniani. Hivi ndivyo jinsi ambavyo ameweza kuzungumza, japo wananzengo kama tunavyojua hawakosekani kwenye comment hiyo. Wengine wamezungumza vitu vingi sana hapo chini, wengine wakisema Simba kama walipeleka April, Arsenal wao wamezindua August, lakini pia Simba wamekuja kuzindua August. Kitu ambacho kimeonekana ni changamoto katika uzinduzi wa jezi hizo ni kwamba Arsenal ni klabu kubwa kuliko Simba. Kwa hiyo kuzindua zile jezi Arsenal mapema, basi imeonekana kama Arsenal wamekopiwa na Simba kwenye kuzindua jezi hizo. Pengine Simba angezindua mapema alafu Arsenal akaja akazindua baadaye, kusingekuwa na story hizi ambazo zinazungumzwa sasa hivi kwenye social media. Lakini pia ukiangalia hizi design zimetofautiana kwa kiasi fulani hivi, kwa sababu ukiangalia issue ambayo inafananishwa sana ni hiyo mistari mistari ambayo imeweza kutokea katika jezi. Lakini hebu tizama hizi jezi za Arsenal moja kwa moja, alafu kisha uje uangalie na hizi za Simba. Ukitizama kwa mbele, hii ndio jezi ya Arsenal jinsi ambavyo inaonekana kwa ukaribu zaidi. Hizi strip ama hiyo mistari ambayo ni kama zigzag inaonekana kwa upande wa Arsenal imegeukia upande wa kutoka kulia kuelekea kushoto, lakini zile za Simba zimegeukia kutoka kushoto kuelekea kulia. Kwa hiyo ni tofauti hiyo, lakini ndo kitu ambacho kinaleta mfanano. Hizi strip, hizi zigzag ambazo zinaonekana ndo kitu ambacho kinaleta mfanano katika jezi zote mbili ambazo Simba na Arsenal wanazo. Lakini strip za Arsenal ukitizama zimetapakaa kwenye jezi nzima mpaka nyuma ya jezi hizo zinaonekana ni strip hizo za zigzag ambazo zimeweza kutokea, lakini pia zinaonekana zenye rangi nyekundu na za Simba zina rangi nyeupe. Well, ni vitu ambavyo vinatokea kufanana kwa jezi, lakini kama ulivyosikia maneno ya CEO wa Simba, yeye amesema ni coincidence, ni jambo tu la bahati lililotokea kufanana kwa jezi hizo, lakini amesifia ubunifu wa Simba kwamba hivi sasa umepiga hatua na kufikia vilabu vikubwa duniani kuweza kufanana katika jezi hizo. Yeye hajaichukua kama copy and paste, bali yeye ameichukua kama ni creative ambayo Simba walifanya mapema na baadaye imekuja kufanana na klabu ya soka ya Arsenal. Hayo ni ya Barbara Gonzalez, sio wa Simba. Pengine yeye anafahamu ukweli kwa sababu mchakato wa kutengeneza jersey haupo siku mbili ama tatu. Yaani uzinduzi wa jezi uliofanyika hatuwezi kusema ni kitu ambacho kilifanyika mwezi uliopita alafu jezi zimezinduliwa leo. Ni mchakato wa muda mrefu ambao umepitia process mbalimbali mpaka hapa tunapoona jezi zimeweza kuzinduliwa. Kwa hiyo yeye anafahamu ukweli, kama je walikopi anafahamu, kama hawakukopi, kama maelezo aliyotoa ndio ya ukweli na ni sahihi, basi yeye Barbara Gonzalez atakuwa anafahamu vizuri. Lakini issue ya mashabiki tuwaachie tu hivyo, kwa sababu tumeona jezi zikifananishwa na za timu ya taifa ya Tunisia ambazo walizindua kuelekea katika ile AFCON ilikuwa 2019, na wakafananisha na jezi hizi za msimu huu za klabu ya soka ya Simba, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia vilikuwa vina trend wakionyesha jezi za Simba pamoja na jezi za timu ya taifa ya Tunisia. Lakini pia tumeona baadhi ya jezi zikichambuliwa vibaya, watu wakisema matangazo ni mengi, lakini pia vitu vingine vingi ambavyo vinaweza kuendelea. Well, ukitizama huo mfanano ambao unaendelea kufananishwa, lakini pia hizo tunasema kukosoa kwa jezi hizo ambavyo watu wanaendelea kufanya wa timu pinzani, inaendelea kuipa credit jezi ya Simba na inaendelea kufanya vizuri sokoni. Hauwezi kutegemea hutoka uone shabiki wa Yanga akaisifia jezi ya klabu ya soka ya Simba ama mtu wa Yanga akaisifia jezi ya Simba. Kwa hiyo kwa kuiponda ni jambo la kawaida tu, na ni jinsi gani ambavyo tunaendelea kwenye soka letu kuleta upinzani. Hem, nipe comment yako, unahisi maelezo ya Barbara kuhusu jezi ya Simba na Arsenal kufanana yana ukweli?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.